Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja kupitia akaunti yake Instagram. Bwana Kajala Masanja ameweza kuposti hapo video, na kupitia hizi video ndo watu wanazidi kumuona Kajala Masanja kama ni mtu ambaye haja move on. Kwa sababu yeye sasa hivi ndo anaonekana na bonga bonga sana yani. Yeye pekee sasa hivi ndo anaonekana ni mtu ambaye anazungumza zungumza sana, lakini Harmonize yeye yuko busy na maisha yake, ametulia tuli azifu kwamba hakuna chochote kilichotokea. Lakini kwa Kajala Masanja imekuwa ni tofauti kabisa. Ni mwanamke ambaye anaonekana ameumizwa sana na kitendo cha kuachana na Harmonize. Kajala Masanja mara ameonekana yuko baa na kunywa mapombe, mara vijembe vijembe vya hapa na pale, mara na posti mshumaa na kusema eti rest in peace, mahusiano yote yaliyokufa huu mwezi Disemba, mara sijui nini nini, anazungumza zungumza sana. Kwa hiyo watu wanaona kama yeye bwana anaumia sana, kwa sababu yeye ndo pia alikuwa mtu wa kwanza kuweka hadharani kwamba bwana yeye pamoja na Harmonize wameachana. Unaona bwana. Sasa kuna ujumbe hapa ambao kaweza kuposti, ni video by the way, akizungumza. Nadhani tuangalie hapa alafu tuangalie maoni ya watu wanasema nini. Watu by the way wamemvaa sana na watu wameshusha komenti zao hapo, wanamtukana na nini. Tuangalie jamani hapo video.
Unajua nini? Usitamani kumla usiyemlisha. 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 Unajua nini? Usitamani kumla usiyemlisha.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, namsikia hapo Kajala Masanja anasema kwamba
Usitamani kumla usiyemlisha.
usitamani kumla usiyemlisha. Usitamani kumla usiyemlisha. Sasa jumbe jumbe kama hizo watu wanakuwa wanazichukua alafu na kuona kama ni dada fulani hivi ambaye kiukweli anateseka sana na kuachwa na Harmonize. Light kama angelikuwa teseki basi angelikuwa tu kimya na mambo yake na nini, yani busy kama tu ambavyo ilikuwa pale awali kipindi ameachana na Harmonize. Kwa mara ya kwanza ile Harmonize ndo alionekana kusumbuka sumbuka sana na nini, lakini kwa Kajala Masanja mambo yalikuwa good. Yuko zake Dubai, alikuwa yuko zake Dubai, yuko na mtoto wake wanakula bata. Yani yuko busy kweli kweli. Unaona, kwa Harmonize ndio ikaonekana mateso na nini, lakini sasa hivi imekuwa vice versa. Harmonize ndo yeye anaonekana bata nini fresh. Lakini Kajala Masanja anateseka japokuwa yuko kwa South Africa, anapumzisha moyo, lakini moyo umekataa kabisa ku move on. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba matapeli wanatapatapa. Akaja akasema kwamba okay, sikia tu kuachwa kwa jirani huyu Suni anachanganyikiwa kwa sababu kwamba Konde alikuwa anasema kwamba wewe Kajala Masanja mnyonya damu wewe. Huyu akaja pia akasema kwamba she looks slow as FK, kwa sababu kwamba mwenda zake huyo. Akaja akasema jasusi hilo. Mwingine pia akaja akasema kwamba fact kabisa, but sikio la kufa waga siku zote alisikii dawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba why are you so bitter, maana Tanzania, kwamba why are you so bitter, maana Tanzania ni asofani. Mwingine pia akaja akasema mjomba huyo achana naye, yani anataka mpaka papa ipasuke, maana hakuelewi kabisa yeye na maskendo tu ya kugawa na nini, wala hata ajali umri wake mpaka Mungu amuite ndo kwamba mpaka Mungu ajiite, anajiona bado mtoto wa baridi sana, lakini kumbe tayari tanki lishajaa maji. Kwa sababu kwamba ndo mumshambulie jamani, kama hamtendi dhambi vile nyie. Anasema kwamba huo umri aliofikia hata nyie mtafikia kama bado. Yakaja akasema wacha mambo ya umbea umbea, ushauri umeombwa, mtu kakuzidi maisha alafu unaleta ulokole wako hapa, mwache na maisha yake. Wenye akili zao na hela zao wametulia, wehahe mnapiga midomo tu, pumbavu kabisa. Kwa sababu kwamba sorry sana Mama Paula, nataka kutuma na maombi SLP ngapi vile?
Mwingine akaja akasema siku hizi kwa siku moja unaposti kama mara 100 ili umkomoe Makonde. Kwa sababu kwamba hivi Kajala Masanja umeshawahi kupanga hata chumba na varanda? Mi naona kila siku unahama mara kwa bwana huyu mara kwa bwana yule, yani hauna hata makazi yako maalum. Yakaja akasema kwamba pole sana ise kwa yaliyokukuta Kajala Masanja, kwa sababu kwamba wewe mdangaji mwizi wewe. Kwa sababu kwamba kashfa ya wizi na utapeli ni kweli. Yakaja akasema sasa kaka yetu Harmonize au shamba alikuwa anazingua ama vipi? Sasa kwamba ni kweli wewe ni mfilisi na umemfilisi kila ndage. Yakaja akasema itoshe kusema wewe ni danga. Yakaja akasema ila Kajala Masanja umeachwa kweli au utani? Na mbwembwe zote zile kweli mnakuja leo kupigana chini? Kwa sababu kwamba Kajala 1 na Kajala 2 tena zote ni renji, umejua kuninyoshea yule kilandage. Kwa sababu kwamba hatuna shida ndogo ndogo, sie na renji tunazo zingine, ila ni sadaka tu Makonde katoa kwa huyu mdangaji. Kwa sababu kwamba hayo ndio yanaitwa malengo, yakitimia anaanza visa. Mwingine akaja akasema pole sana kwa yaliyokukuta Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba nimeachwa, sitaki tena maswali, nenda South Africa kula upepo wa bahari. Kwa sababu kwamba mwanaume ukimwacha usirudi, anakukula alafu anakupiga matukio alafu pia anakuacha na yeye. Kwa sababu kwamba from America I can see some people suffering enough because of you. Kuwa star ni shida sana ise. Kwa sababu kwamba kaiba hela za Makonde kaenda kula bata South Africa, zikikata anarudi tena kama kuku. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba pezi ndio hivyo lishakuwa shwa. Kwa sababu kwamba Kajala 1 na Kajala 2 tunazitaka. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja mwafaka wa renji vipi nao unazichukua au bado ni Kajala 1 na Kajala 2? Mwingine akaja akasema naona unakula bata hela za Makonde wa watu. Uoni hata aibu, mtapeli mkubwa wewe. Mwingine akaja akasema toka kule nimehisi kukuchukia, toka kule nimehisi kukuchukia. Anasema kwamba kujua kwamba ulikuwa na react kama Chidi. Anasema kwamba I swear Mungu anakuona, utalipa yote aliyokutesekea kaka Konde Boy. Anasema bro Harmonize, mimi nakupenda sana na umeteseka sana kwa jinsi ya kwamba bro Konde Boy anakupenda sana na ameteseka sana kwa ajili yako. So wewe shogangu, why this time, why this na Kajala Masanja ushakuwa mtu mzima miaka 39 bado unataka nini wewe? Hivyo umekosa nini kwa Harmonize? Anasema sio poa kabisa, fanya hivi vile viapo, kile kiapo ulichoapa pale mbele za watu kwamba atakupenda mpaka kesho hata milele. Leo kimeishia wapi bibie? I love you but in this I say na kuona kama ni mjinga sana. Du. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.